Kilifi County, known for its breathtaking scenery and rich culture, is undergoing a transformation. The introduction of electricity is not just about power, it's about empowerment for many families and revolutionized daily life.
Hapo mbeleni tulikuwa tunaishi na dhiki sana. Bila stima hakuna maisha. Stima ndio kila kitu. Stima ndio maisha, stima ndio maendeleo. Kipindi nilipojenga huku kununua, kulikuwa hakuna stima. Lakini kwa muda huu tunashukuru sana kwa kupata stima, kwa sababu ni manufaa kwetu sisi na ni manufaa kwa biashara zetu, kwa sababu tunaweza kufanya biashara wakati wowote kule. Na pia inatusaidia sana kwa sababu ya security. Security ni muhimu na stima tunahitaji kwa sababu ya ulinzi pia. Kukiwa kuna kiza hakuna amani na kuna tisha.
Local businesses are thriving too. Shopkeepers can store perishable goods, attracting more customers and increasing sales.
Stima imetusaidia sana upande wa mwangaza tumepata. Hasa kama awali maji tulikuwa tunavuta. Saa hii at least tumeweka kama mashini una pump tu maji. Vitu baridi tulikuwa tunaendea pale uwanjani juu tunaenda kununua huko, saa hii afadhali ziko karibu. Saa hii inaweza uza maziwa ya fresh, inaweza kaa muda mrefu kushinda awali vile tulikuwa tunaleta unapata yanaharibika. Pia yogurt zilikuwa zinatuharibikia sababu ya joto. Na soda pia watu wanataka soda baridi. Saa hiyo hauna fridge, stima hakuna.
For many families, the arrival of electricity has meant more than convenience. It has revolutionized daily life and even enhanced their security.
Hii kijiji kinaitwa Nairobi, ambapo tumepakana na Mworoto, zile slums ambao zimebeba watu wengi sana. Na mahali hapa tumekaa zaidi ya miaka 40. Na hizi nyumba zilikuwa ni mahali ambapo palikuwa na giza sana. Wakati hatujawekewa hii taa, tulikuwa na shida nyingi sana, manake kila wakati tulikuwa twaibiwa. Unapata waizi wanaingia na kuna giza, hatuwezi kuwaona. Lakini tangu tupate hii taa, tumekuwa na bahati kwa sababu hata tumeanza biashara hata za usiku. Unapata mtu anafanya biashara mpaka saa 5 usiku, saa 6, na anaenda nyumbani vizuri. Kwa sababu hii taa inamulika hii kijiji ya Nairobi mpaka inateremka kule chini Mworoto, mahali ambapo ni slums. Sasa mtu akiteremka anaenda akiona, kwa sababu inamulika, ikimulika hiyo bahari, manake hiyo kijiji imepakana na bahari. Hiyo bahari inaleta mwangaza tena, sasa kunakuwa na mwangaza mzuri.
Naweza shukuru sana upande wa taa, kwa sababu kabla taa ikue kulikuwa na ile wizi wa nyumba kwa nyumba. Nikisema wizi kwa nyumba kwa nyumba, umetoka umeenda kupiga biashara zako, wapata vijana wamevunja mlango, wameiba kama ni sufuria, kama nini, yani hivi vitu vidogo vidogo. Lakini kutoka tu mtuweke hii taa, hiyo mambo ya wizi ilikuja ikaisha. Tumeona maendeleo, tumeona mabadiliko. Kwangu mimi ninaona nina raha sana, kwa sababu kwa biashara zangu natoka kitu saa 5, wengine hata wanakesha. Kuna wale wenzetu wanauza kama muguka, wanatoka kama wanakesha hao. Haya, kwa maji tunauza wa mama soko wale wanaamka mapema kwenda Kongowea, hakuna ile mambo ya wizi ile asubuhi saa 11 ama saa 10, hakuna.
Electricity has not only illuminated homes, but has also breathed new life into places of worship. Mosques have always been the heart of the community, serving as places of worship, learning, and social gatherings. With the installation of electricity, these sacred spaces are now more accessible and inviting.
Wakati wapo tumeanzisha msikiti, tulikuwa tunatumia stima, sola. Lakini wakati ulipokuja mradi wa moto tumefurahi, maana wakati wa kutumia kupampu maji tulikuwa tunatumia generator. Generator tunatumia pesa nyingi, maana 500 ndio ilikuwa inatosha petroli ya kujaza zile tanki mbili. Lakini toka ilipokuja stima tunafurahi, ukiweka hata shilingi 50 tunatumia moto, tunatupampia maji, Tunaadhini pia mtu kwa mbali anasikia. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunafurahi sana kupata huu moto. Tuna faida kubwa sana hapo, maana maji hayapungui, ni kubofya tu switch na kujaza maji. Kwa hiyo tunaombea wale ambao kwamba walileta mradi huu, Mungu awabariki na wazidi kuwafungulia mambo yao, na sisi pia tuwe pamoja nao, tuwashukuru.
The installation of electricity has become a beacon of hope, illuminating the path towards a prosperous future for its residents.
Nasikiza TV, nasikiza redio, hizo kupiga mapasi pia ilikuwa ni shida. Nguo watoto wanavaa nguo hazijaioniwa. Saa hii afadhali.
Stima inanifaidi kwa sababu gani? Hata kama sina vyombo vile vingi vya kusema nitajinufaisha kwa sababu ya stima, lakini nina furaha pia kwa sababu ya mwangaza wake. Kwa sababu kipindi hicho cha nyuma nilipokuwa nikiishi nilikuwa nikiteseka, nikitaka kupiga pasi asubuhi watoto wanaenda shule, mpaka nitafutane na makaa nitawasha saa ngapi? Nikitaka kuwasha mwangaza tunatumia sola, sola zenyewe ni za mkopo. Mara sola haujalipa, stima hakuna, tunatumia kiza. Sasa tulikuwa tukipata shida sana, lakini kwa saa hii ukipata tokeni yako ya 100 unaendelea na stima, tuna furaha sana.
Jamii pia tuseme kuna wengi wamevuta maji hapa katika hizi tanki ya msikiti, wanachukua maji kwa hapa. Pia wajamii wote wanatumia maji, wanashukuru. Sasa maji hayachelewi. Lakini pale wakati ule ilikuwa tunatumia jenereta, ilikuwa maji ikiisha lazima tufanye mchango, tukachukue petroli tuje tupampu, lakini sasa ni kubofya tu. Kwa hiyo jamii pia inafurahia.
Kama kuna mambo ambayo tumefurahia katika hii serikali hii ya Bwana Ruto ni hii taa. Kwa maana sidhani kama kuna mtu anaweza kulalamika na mambo ya taa. Taa zimeingia kila mahali. Hata hichi kijiji cha Moroto kila mtu ana taa. Hakuna mtu ambaye hawashi taa. Hakuna koroboi ama nini. Watu wote wako na taa. Lakini hii imeleta nafuu sana. Kwa sababu ukiteremka huko usiku utapata watu wana biashara, hata watu wa halali kabisa. Ukija huku watu hawalali. Maana kila mahali kuna mwangaza. Na tunafurahia sana, tunasema ni asanti kwa serikali.
As we celebrate this year's Mashujaa Day, under the theme Transforming Lives Through Sustainable Energy Solutions, we honor the resilience and determination of the people of Kilifi County, those who have embraced sustainable energy solutions to transform their lives and their community.
Kawi, ustawi, ushujaa.
Kawi, ustawi, ushujaa.
Kawi, ustawi, ushujaa.